Kitaaluma kwenye Jukwaa la Kitaifa la Kusajili Ujuzi wa Wakenya. Haya ni kwa mujibu wa Katibu Mkuu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime alipozindua jukwaa hilo mapema hii leo. Kama anavyoripoti Ian Keitani, kupitia kwa jukwaa hilo serikali inapania kuhakikisha kuwa Wakenya wanaojisajili wanapata nafasi za ajira za humo nchini na pia kimataifa.
Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, mamilioni ya Wakenya licha ya kuwa na ujuzi na tajriba wakiendelea kuhangaika. Serikali kupitia Wizara ya Leba sasa imezindua jukwaa maalum ya Wakenya wasio na ajira kujisajili. Akizindua jukwaa hilo hii leo, Katibu Mkuu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime amedokeza kuwa Wakenya wasiokuwa na ajira watapata fursa maalum ya kujisajili, serikali ikiwa mbioni kutafuta nafasi za ajira kwa Wakenya hapa nchini na ughaibuni.
All unemployed persons are required to register their skills data on the National Skills Inventory. In this regard, the State Department for Internal Security and National Administration shall play a critical role in mobilizing the youth to register their skills on the system. The rollout of the National Skills Inventory will play a critical role in enhancing the job placement of unemployed youth.
Kulingana na Mwadime, jukwaa hilo litasaidia serikali kulainisha ujuzi wa waliojisajili na nafasi za kazi zilizopo, huku akidokeza kuwa serikali imejadiliana na taifa la Ujerumani kuhusu nafasi za ajira zaidi ya 200,000 nchini humo.
In this context, data shall be mined from the NEAMIS to provide information on the supply of skills in the country. In addition, data on the demand of skills shall be mined from the NEAMIS based on job orders, job opportunities, and annual employment returns. As a result, skill supply can then be aligned to skills demand. The discussions that I had with the German officials just a short while before coming for this presser is that there are indications we might even get 250,000 jobs in the German market, hopefully in the next 1 or 2 years.
Aidha, Mwadime ameelezea umuhimu wa jukwaa hilo huku akiwataka waajiri kukusanya na kuwasilisha mapato ya wafanyikazi ya kila mwaka kwa Tume ya Uajiri wa Kitaifa.
All employers in the public and private sectors are required to submit their annual employment returns by 29th of February 2024 to the National Employment Authority. In addition, they are required to continuously submit their job orders and job opportunities to the National Employment Authority.
Ian Keitani, Look Up TV.
Huenda taifa la Kenya.